Kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji kina majukumu ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani na wa nje, na kwa upande wa uwekezaji wa nje tunajikita katika kuvutia uwekezaji nchini kuja kuwekeza kwenye sekta mbalimbali za uchumi. Lakini pia kwa uwekezaji wa ndani tunahamasisha uwekezaji wa ndani kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji, lakini pia kuweza kupanua shughuli zao za uwekezaji, na wale wanaohitaji ukarabati wa shughuli zao za kiuwekezaji kupitia miundombinu yao, basi nayo ni fursa nyingine ambayo tunaitumia katika kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Na jukumu lingine la tatu ni lile la kuishauri serikali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji nchini. Kwa hiyo leo ambalo limetukutanisha hapa ni lile la kuhamasisha uwekezaji wa nje na matokeo ya shughuli hiyo. Hivi karibuni kama mtakumbuka, tumezindua kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani na wa nje. Na kwa kituo cha uwekezaji kwa mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa uwekezaji. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali za kuhamasisha uwekezaji ambazo tunazitekeleza. Sasa kwa kupitia uhamasishaji uwekezaji wa nje tumekuwa na mikutano kadhaa ambayo tumekuwa tukifanya nje ya nchi, nchi mbalimbali, na kwa awamu ya kwanza tumeshaanza tayari kwenye nchi ya India, nchi ya China pamoja na nchi ya Indonesia. Kwa hiyo leo nimekuja tunakutana na wawakilishi wa wawekezaji kutoka kampuni ya ES Health Enterprise Limited ya kutoka nchini India ambayo wanashirikiana na kampuni ya Tanzanite Hospital. Hii Tanzanite Hospital ipo Mwanza. Kwa hiyo undani wa namna ambavyo wanashirikiana, bahati nzuri tuna wahusika hapa. Kuna wawakilishi kutoka kampuni ya ES Health Enterprises Limited watapata fursa ya kuzungumza kwa kifupi, lakini pia kuna makamu mwenyekiti wa hiyo hospitali ya Tanzanite Hospital iliyoko Mwanza, naye ataweza kupata fursa ya kuzungumza kwa kifupi namna ambavyo wanashirikiana katika kutekeleza mradi huo wa uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama kituo cha uwekezaji baada ya kupata wawekezaji kama hivi, jukumu letu lingine tutahakikisha kwamba wawekezaji hawa wanapata vibali na leseni zote muhimu ambazo wanazihitaji ili uwekezaji huo wa kushirikiana na wenzao wa kutoka Tanzanite Hospital uweze kukamilika.
Kwa majina naitwa Gerard Awando, ni makamu mwenyekiti wa bodi ya Tanzanite Hospital. Tanzanite ni hospitali ambayo inafanya kazi kanda ya Ziwa pale Mwanza. Mwaka huu anasherehekea miaka 10 katika huduma bora Tanzania. Na kwa kusherekea tumeona pia Mungu ametusaidia, ametuletea baraka nyingine tena ya ushirikiano wa kibiashara. Na niseme kwamba kwa ufupi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi za kuhamasisha uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Sisi Tanzanite tumepokea ujumbe kutoka India baada ya safari inaitwa Health Tourism kutoka India. Tulivyo saidiwa na TIC, tukasaini mkataba wa kufanya partnership ya kufanya biashara kati ya Tanzanite na ES ya India. Mambo matatu ambayo tumekubaliana kwenye mkataba huo ni kwanza uwekezaji ya dola milioni 5 ambayo ES Hospital All Healthcare wako tayari kuwekeza Tanzania, ikiwemo madaktari 10 mbingwa ambao watafanya kazi ndani ya Tanzania na wabobezi. Wana pia lengo la kuanzisha kutengeneza dawa za binadamu pamoja na chuo cha mafunzo cha kidaktari Tanzania. Sasa kwa leo ndo wamekuja mara ya kwanza, wamekuja kufanya survey, feasibility study, na mkataba tayari tumesha sign nao. Tunamshukuru TIC kwa sababu nao walikuwepo kama washuhudiaji kwenye hiyo mkataba tulio sign, na kuanzia mwezi wa 4 rasmi wanaanza kufanya kazi katika hospitali zetu za Tanzania ikiwemo Uhuru Hospital ya Mwanza na Tanzanite Hospital kanda ya Ziwa.
That I'm very much happy to have this opportunity to represent our country, India, through our health tech group of ES Health Enterprise Private Limited as Managing Director. ES is India's one of the largest healthcare services group. We met the delegation of Tanzania government over there in Vibrant. One of the Tanzania hospital CEO, Dr. Derek Ivan, and High Commission of Tanzania in Vibrant Summit 24, and signed the contract in leadership of our chairman, Mr. Yash Shah, to make some advancement in healthcare system of Tanzania with long-term commitment of operational advancement and financial investments too. So we are committed to invest $5 million in Tanzania for better health services in region and nearby countries even. So we are here for our first visit to analyze the current scenario in healthcare and implementation of our contract within 1 month to 1 month progressing way. Down the line 6 months, we'll be here in Tanzania with all the faculty, doctors and all the investigation which we can do by the investment by ES. So we are committed to do our best of best services with the Tanzanian government. At present with the Tanzania Hospital, which is the brand name of Uhuru Hospitals Groups in Mwanza. Then investment will be done for the dialysis, all the projects, all the different, different faculties, operation theaters. So people of Tanzania doesn't need to come over India, and they can manage over here at their environment, their home and their relatives. So the benefit will goes to the Tanzania, and for that TIC and Tanzania government has welcomed us by heart, and we are very much thankful to all of them from the bottom of my heart. Thank you.